Na mtazamaji, siku ya leo baada ya mchungaji maarufu katika taifa hili la Kenya Ezekiel Odero akiwa mkuu wa kanisa la New Life, kwa kweli ameweza kufunguka mengi baada ya kufika katika makao makuu ya DCI jijini Mombasa. Imeweza kudokezewa ya kwamba Ezekiel Odero ameweza kueleza sababu kuu ya yeye kuuza maji matakatifu kama alivyoweza kudai shilingi 100 na pia kitambaa cha maombi, ambacho kitambaa hicho ndicho kitambaa cha miujiza endapo utaweza kuamini alichokuwa ameweza kukufahamisha. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, baada ya kukamatwa kwa mchungaji huyu maarufu Ezekiel Odero, kwa kweli waumini tofauti tofauti wameweza kutoa maoni yao, pia wameweza kueleza namna ambavyo aliweza kuagiza waumini wake baada ya wao kununua maji matakatifu kama alivyoweza kudai ya kwamba endapo utaweza kuamini na kuchukua maji yale, kwa kweli nyota yako itaweza kutimia kama alivyoweza kukuahidi na pia kufanya maagizo aliyoweza kukuahidi. Na je, kipindi hiki ama wakati huu ambapo DCI inaendelea na uchunguzi kwa mchungaji huyu Ezekiel Odero na baadhi ya wafuasi wake wakiendelea kuomba serikali waweze kumwachia huru. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.